بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله، عدد ما في علم الله، صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله، وعلى آله وصحبه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، واهد قلبي وسدد لساني بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله، tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutuafikia kukutana tena katika ibada tukufu ya siku ya Ijumaa. Tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala atutakabalie ibada zetu. Tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie min almaqbulin. Tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa utukufu ya siku na ibada ya Ijumaa atusamehe madhambi yetu, waliotangulia mbele za haki, walioko mbele yetu hapa na kwingine, Allah subhanahu wa ta'ala awarahamu. Ambao ni wagonjwa, Allah subhanahu wa ta'ala awajalie shifa. Walio katika shida, ndugu zetu wa Palestine na kokote ulimwenguni, Gaza na kwingine, Allah subhanahu wa ta'ala awajalie nusra na ushindi na faraj. Wenye kudhulumu watu, Allah subhanahu wa ta'ala awashinde. Allah subhanahu wa ta'ala awachukue akhdha azizin muqtadir. Ikhwata al-iman wal Islam, tukutana katika Ijumaa ya leo, ikiwa ni Ijumaa ya mwisho wa mwezi wa Shawwal, ikiwa pia ni Ijumaa ya mwisho ya April holiday, ambapo kwamba leo kama tarehe 3 Mei, watoto wetu wakienda shule wana holiday tatu, wana April, August na holiday ya mwisho wa mwaka. Ilikuwa skuli za fazi zishafunguliwa, lakini anta turidu wa ana uridu wala yakunu illa ma uridu. Allah asema wewe wataka wapanga, mimi nitafungua skuli tarehe fulani, mimi nitafanya, wapanga, ushapanga calendar of events ya mwaka mzima, lakini na mipango yako yote haiendi mpaka Mungu Subhanahu wa Ta'ala atake. Wewe utapanga, mimi nafanya kadha, mimi nitasafiri tarehe fulani, nitafanya kitu fulani, nitafanya kitu fulani, walakin ma sha Allahu kana wa ma lam yasha lam yakun. Ila anataka Mungu liwe litakuwa, ile ambalo kwamba Mungu hajataka bado liwe halitokuwa. Skuli zitafunguliwa wiki hii inayofuata Jumatatu. Ningependa Ijumaa ya leo tukumbushane mawili matatu yanayofungamana na shule. Ikiwa sisi leo tuliokuwa hapa takriban sote 100% tuko na uhusiano na skuli kwa njia moja ama nyingine. Kama husomi wewe, wewe wasomesha. Kama husomeshi, mtoto wako yasoma, ndugu yako yasoma. Kama husomi husomeshi, basi wewe ndio mwenye skuli. Yani kwa njia moja ama nyingine, kila mmoja ana alaka na skuli. Kama hana sasa, aliyewahi kuwa nayo, aliyewahi kupita kuwa ni mwanafunzi wa shule. Kwa hivyo nataka tujiulize maswali kadhaa katika system ya shule, hasatan kwetu Kenya na kwa jumla maeneo ya third world countries na kwa jumla zaidi ulimwengu mzima. Je, nini lengo la mtoto kwenda skuli? Je, skuli zimewekwa kuwafanya watoto wapate taaluma na khibra na ujuzi, ama skuli zimewekwa kufanya ndio ngazi ya watu kupata kazi? Ama skuli zimewekwa ya muhimu wewe uperform hata kama hujasoma, muhimu wewe ufaulu mtihani, umeelewa hujaelewa, hayo ni mengine. Kwa hivyo tujiulize, sisi tutatoa pesa nyingi sana katika shule, Twatoa kando na pesa muda mwingi sana katika shule. Tujiulize, je, yale tunaodhania kule shule yako, je, ndio hao ya kweli ambayo kwamba yanapeleka watu shule na wayapata huko ama hayapati? Na inshallah iwe kama eye opener kwetu sisi, yani kutuzindua ili tupate kuboresha kwanza nia yetu ya kupeleka watoto skuli, na wale watoto waboreshe nia zao za kwenda skuli, na wale walimu watengeze nia zao katika kusomesha, na wale wenye skuli watengeze nia zao katika biashara za skuli. Kisha tuangalie baada ya nia ishakuwa nzuri, vipi tuweza kuziboresha shule kutokana na hali ambayo kwamba tuishi nao katika umma wetu. Leo tuishi wakati skuli imekuwa ni source of pressure, skuli imekuwa ni source of stress, skuli imekuwa ni kitega uchumi. Yaani ile education yote ambayo kwa ilikuwa takana iwe, imekuwa education yote ya collapse values na morals za humanity, ambapo ilikuwa skuli upelekwe katika ilmu ikukuze kitarbia. Allah subhanahu wa ta'ala atuambia, innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama. Yani logically wewe kila ukizidi elimu watakana uzidi humbleness, uzidi unyenyekevu, uzidi upole. Lakini leo kila tunaosoma, kila unamwona aliyosoma amezidi kibri, kila aliyosoma amezidi fakhri. Kwa hivyo ina maana kuna tatizo katika shule, ama elimu yetu ya leo yote ina matatizo, sababu elimu imewekwa ikuinue kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ikuweke chini kwa waja wenzako. Innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwenye hadithi nyingine, kwenye hadithi innama bu'ithtu muallima, na katika nyingine akasema innama bu'ithtu mutammiman limakarimil akhlaq. Mimi nimetumwa ni mwalimu, mimi pia nimetumwa kuwa ni mwenye kutimiza tabia nzuri. Katika aya suratul Jumaa Allah subhanahu wa ta'ala tuambia, huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhumul kitaba wal hikma. Kabla ya ilmu Allah amesema wa yuzakkihim, anamnecha yule mtoto na yule mja kwa tabia na akhlaqi nzuri. Kwa ufupi, skuli na elimu, it has to make you a better human being. Si lazima ikufanye tajiri, si lazima ikufanye milionea, si lazima ikupe kazi. Muhimu ikiwa shule imekufanya wewe umekuwa better human being, umekuwa na basic skills na creativity, umekuwa mtu discipline, imetosha kwa umefaulu shule. Lakini leo sisi hatupimi success na namna inavyotakaniwa. Yani we have wrong definition katika success. Ukimuuliza mtu nini maana ya kufaulu, ni kwa mtu ana kazi nzuri, mtu ana pesa nyingi, mtu ana kadha na kadha. Yani ile definition ya success, it has to be redefined. Yani inatakana to define tena, tufanye taarifu tena nini maana success. Leo Mombasa yetu hii, zunguka katika mashule wewe, nenda uangalie watoto hasatan wa high school na walioko colleges. Ingia katika environment ya shule, uangalie ile facial impression ya mtoto, utamwona ana raha ama yuko katika mawazo tu. Mwangalie mtoto yuko ambaye yuko skuli, high school, college, umwangalie facial impression yake anapokuwa yuko skuli. Je, wamuona yuko murtah, ameridhika kuwa yuko pale, ametaka mwenyewe kuwa pale, ama wamuona hana raha, basi tu hana budi, 2x plus 2y, sijui maana yake nini, lakini niko hapa naambiwa nikipata karatasi hii nitapata kazi. Sijui kama tufahamiana. Yani tumeenda skuli wingi wetu by force, na force kama hii imetoka kwa jamii yetu. Yani kuna a lot of pressure kwa vijana, pressure kwa mzazi, pressure kwa institution yenyewe, kwa shule na walimu wake, pressure kwa serikali kuwa wewe you have to perform, you have to get good grades, lazima upate grade nzuri, come what may come, wewe lazima ufaulu.
Kufaulu nini? Kwao kufaulu ni kupata marks nzuri. Kama ni form 4 upate A, kama ni A minus, kama ni KCPE iliyokuwa zamani upate 400 plus, upate 350 and above. Huko ndio kufaulu, hata kama we hujui uandika nini, hata kama utacheat, yani hata kama utaiba mtihani ufaulu. Sisi tunajua hatudanganyani, Kenya yetu hii na kwengine, cheating is a norm. Kuiba katika mtihani imekuwa ni trend, ni tabia, ni culture kwetu. Sasa we imagine mtoto ambaye kwamba amedanganya primary school ili aingie secondary school, akaforge mtihani, akapawa leakage, akapata good grade, sitaki kutaja shule, akaenda skuli nzuri fulani na fulani. Alipoenda ile skuli amefaulu, akaingia form 1, form 2, form 3, form 4, akapawa leakage, na leakage nyingine wapawa na skuli wenyewe. Wacha kuwa ni mtoto kutafuta leakage, yani kwengine ni shule inatafuta leakage ili skuli yake fanya nini? Ipate kuperform, ipate kuwa top, kwa sababu ikiwa top, ikifungua intake January, wanafunzi watajaa, admissions zitakuwa nyingi, pesa itakuwa nini? Kwa hivyo hakuna kusoma, ni biashara twafanya. Sasa ametoka primary amekula leakage, secondary amekula leakage, ameenda university na false grades, akapawa yeye asoma udaktari ama ni engineer, ni architect, na yeye zile grades zake zote sio achievable kwa haki, ameziiba. Sasa amekuwa daktari, wewe enda kwake, mimi naumwa na kichwa, mimi naumwa na hivi, watarajia daktari atafanya nini? Mimi nitamwamini vipi daktari yule ambaye kwamba ameiba mtihani wa darasa la 8, ameiba secondary na university pengine pia ameiba? Mimi nitamwamini vipi? Ndio maana maradhi yetu hatuponi. Nenda daktari huu, nenda daktari huu, nenda huku mpaka uende pengine uambiwe uende India, uende fulani, kwa sababu wingi, semi wote, wingi, yani sisemi wa daktari peke yake, profession nyingi zilioko, hata walimu. Leo kuna mtu ni mwalimu, yeye pengine aliiba ili kuwa mwalimu. Sasa mwalimu ameiba, mwanafunzi afanye nini? Mwalimu ameiba, mwanafunzi afanye nini? Kwa hivyo kuna shida, kuna tatizo kubwa katika system of education yetu. Kupatia mtoto exams, mtihani, sio njia pekee ya kujua mtoto ameelewa ama hajaelewa. Kuna mtoto za kuwa ameunderstand, lakini namna ya kukueleza wewe kuwa nimeelewa hajui, lakini kihakika ameelewa, lakini namna ya mimi kukufahamisha kuwa nimeelewa mimi siwezi kueleza, kutoka mimi ni msuzuzu, mimi sijasoma, nasoma nimeelewa, lakini how to express myself sijui. Watu hawako sawa. Kuna mtu is good, huyu fulani ni mzuri katika algebra, fulani ni mzuri katika geometry, fulani ni mzuri katika hisabu, fulani ni mzuri katika lugha. Watu wana different, Allah subhanahu wa ta'ala hiba zake na vipaji vyake viko gifted, yani rationally watu huwa mpoa huyu hakupawa chengine, huyu akapawa chengine. Kwa hivyo don't expect kuwa wewe una a group of sheep watakaoende lazima wanavyotaka wewe waende, mpaka to the extent kufika hali mtoto hata kuchagua career anaopenda yeye hayuko huru. Waambiwa lazima uwe kitu fulani kwa sababu kitu fulani ndio kina market. Mimi sipendi kazi hiyo. Hii ile unaopenda wewe haina market, hii ndio ina. Na mwisho wa kusoma tutaka nini? Pesa. Kwa hivyo tulipoona kuwa kusoma ni kutengeza pesa, tukaharibu kusoma kote. Hayafichiki leo shule zetu na system ya education yetu kuwa ni multi-million industry, money making industry. Yani education, wizara ya elimu ya nchi ya Kenya na kama Kenya ni wizara ambayo kwamba kuna watu wengi ndani yake wanapata business. Hata kama mwananchi yule kawaida ataumia namna atakavyoumia. Chukua mfano tu, syllabus change. Leo kila mwaka watu wabadilisha syllabus, kila mwaka. Leo kulikuwa na system hii, leo system nyingine. Tumesema mara kadhaa, mimi zamani nikisoma kitabu nilichosoma mimi, ndugu yangu mdogo wangu ataenda kuchukua mwaka wa pili aende nacho darasa lingine. Leo mimi nikisoma kitabu kile, ndugu yangu ataambiwa kitabu chako chingine, huwezi kutumia kile. Kwa maslahi ya nani? Yule anayetengeneza vitabu ni biashara yake ile. Kwa hivyo kiwa kila mwaka mtapatiana vitabu ndugu, si hatutauza vitabu. Sisi hatutauza vitabu.
Juzi mmoja katika wauza maji fresh, maji haya umeona magari ya kuuza fresh water, sijui Allah alam alivyonieleza, ilikuwa kuna wiki Mombasa ilikuwa hakuna maji fresh, na shida karibu wiki mbili wiki tatu nyuma, watu watafuta pressure, lete maji, kila mtu ataka maji. Nilipompigia lete maji, akaniambia bwana, sikiza, mara nyingine sisi lazima tuambie watu fulani wafunge vitu fulani, sisi tupate kuuza vitu fulani. Sijui nafahamika ukweli wake urongo wajua yeye alioniambia, lakini ni kitu possible hasa kwa ulimwengu wetu wa corruption tunaoishi. Alhasil ni kuwa na katika elimu vile vile, si vitabu, si exams, kila mahali watu wanaangalia pesa ngapi tutatengeza zaidi, kuangalia mtoto huyu atasoma vipi. Ulimwengu umeendelea, na ukiangalia hao walioendelea kushinda sisi hawasomi masaa tunaosoma Kenya sisi. Sisi Kenya mtoto araushwa, pressure katika kumwamsha mtoto kwa mzazi na mtoto, aende amechoka, akirudi jioni amekuwa exhausted, hawezi hata kuswali swali kwa tabu. Kisha kuna homework ya msubiri, kisha pengine kama mzazi wake pengine na imani kuna madrasa kando ya msubiri. Huyu mtoto wataraji kweli atakuwa na creativity katika umri wake, atakuwa na vipaji, atakuwa na skills, kwa sababu skills zinataka yani mind ambayo kwamba ina nafasi ya kufikiria. Lakini ikiwa akili imechoshwa, imeelishwa information, na ajabu mbaya zaidi ile information nyingi ni disinformation. Information nyingi tunaopewa skuli sio kile ambacho kwamba wapasa kujua, wapawa kile unachotaka wao ujue. Nisikizike vizuri statement yangu. Shule za maeneo ya third world countries, hata maeneo walioendelea, they don't teach you what you are supposed to learn. They teach you what they want you to know. Sijui naeleweka? Hawakusomeshi unachopasa kujua, wanakusomesha kile wanachotaka wao nini ujue. Na yako mingi kwetu tu, silibasi za kwetu sisi tufundishwa kuwa uhakika wa mambo, tuambiwa kuwa asili ya mwanadamu, kuna theory inaitwa Darwin theory, kuwa mwanadamu asili yake alikuwa tumbiri, mwanadamu alikuwa kadha na kadha na kadha, na tunasomeshwa shule. Je, hiyo ndio what you are supposed to know, ama hiyo ndio wao wataka wewe uamini? Mpaka kufika hadi kuchukuliwa watu ambao kwamba walikuwa ni killers, traitors katika mujtamaat, katika jamii, wauaji, mabepari, katika syllabus zetu wanawekwa ma heroes. Watoto wetu wakiwa class 4 wapelekwa trip, nenda kamwangalia Vasco da Gama. Unajua Vasco da Gama? Nenda kamwangalia Vasco da Gama. Huyo ndo ameleta, huyo ndo anaitwa explorer, yani mvumbuzi. Huyo ndo amefanya kadha, huyo ndo amefanya kadha, amefanya kadha. Nenda kwa tarikh usome vizuri, huyo mtu alikuwa ni nani. Wewe wasomeshwa kwa huyu ni hero, huyu ndo mvumbuzi, huyu ndo ame expand elimu. Kumbe ma tahta albisat, iliyoko chini ya carpet ni mengine. Kwa hivyo imekuwa ni race to nowhere. Unajua ile ukiingia mashindano, lakini mashindano hayana mwisho. Umewekewa darasa za pre-primary school, na kabla hapo kuna early childhood, kisha kuna PP, sijui kuna kadha na kadha. Ukimaliza ambiwa ingia grade 6, sasa kisha grade kadha. Ukimaliza secondary kisha upate degree, degree upate masters. Zamani waambiwa ukiwa wewe una form 4 ukiwa pata, zamani ilipokuja skuli zilizokuja mwanzo, wewe ukiwa una 8 waweza kupata kazi nzuri sana. Sasa kazi zimefungwa na performance yako. Ikaja watu wote wamesoma 8, sasa mpaka msome form 4. Ukitaka kazi lazima umalize form 4. Form 4 alhamdulillah wengi wamemaliza form 4. Sasa ukitaka kazi lazima upate degree, yani bachelor, kama ni bachelor of arts, bachelor of science, yani upate degree ya miaka 4, miaka 5 itakayokuwa. Sasa imekuwa kila mtu ana degree. Mwisho ambiwa lazima upate masters. Imekuwa kila mtu ana masters. Umeambiwa soma PhD, baada ya PhD waambiwa sisi hatuwezi kuku afford wewe, mshahara wako mkubwa, wewe umesoma mpaka PhD, mimi siwezi kuandika kazi. Yani ndio ile race to nowhere. Waambiwa ukipata degree nitakupa mshahara kadhaa. Sasa imekuwa wingi ya degree, pata masters nitakupa mshahara kadhaa. Sisi mimi I'm not discouraging watu kusoma, tusome, lakini tuangalie nini baada ya kusoma.
Na kwa nini nasoma? Na je, nasoma kitu cha sawa ama nasomeshwa wanachotaka wao nijue? Tufanye bidii, tuende skuli, tuperform, lakini tuangalie, je, tunachosoma ndio kizuri kile tunafaa tusome ama tusomeshwa wanachotaka wao kutusomesha? Utamaliza makaratasi yote, utaambiwa wewe hatuwezi, sisi Kenya haiwezi kuajiri wewe, wewe uko over our qualifications, kwa hivyo angalia uende nje. Hata kama umesoma kweli, sasa inakuwa vile benefits zako jamii haiwezi kufaidika, unaweza kwenda kufaidisha watu abroad, wanafaidisha. Kwa hivyo turudi nyuma tuangalie twasoma kwa nini, na hii pressure ambayo iko kwa watoto wetu tujaribu kuipunguza. Wallahi billahi tallahi, kuna watoto wingi wame drop out skuli sababu ni pressure iliyoko skuli. Sio kuwa hataki kusoma, sio kuwa hashiki, lakini ni ile pressure, na hasatan age ya adult, yani pale mtoto anapokuwa from 14 mpaka 18, age ya kubalighi, mtoto amekuwa kwamba kuna kitabu kinaitwa The Case Against Adolescence. Kitabu hichi asema huyu mwenye kuzungumza kitabu hichi asema infantilization, kumfanya mtoto bado kuna kumfanya kijana ambaye amefika age ya kubalighi kumtreat kama mtoto. Hiyo ni main reason inayopelekea adolescence rebellion. Yaani kumchukua kibarobaro miaka 16 kisha wataka kumtreat kama mtoto miaka 7. Kanyoe, usifanye hivi, oda oda oda. Wewe ndo wasababisha, kwa sababu oda oda alizoea mtoto miaka 9, 7, 8. Huyu mtoto miaka 16, 15 ataka interaction na conversation zaidi kuliko awamir, kuliko ni oda oda oda. Wewe ndo wasababisha yule mtoto kurebel. Mwisho amerebel, wewe umerebel, mtoto amekimbia skuli. Hashiki, wallahi washika. Mimi najua watoto bright students ambao wame drop out skuli sababu pressure kwa mzazi, pressure shule, pressure kwa jamii, pressure kwa serikali. Mtoto mwisho ameona bana, mimi si pesa, pesa ziko nyingi, acha nifanye boda boda ama mfanye delivery. Ama hamjaona mambo haya? Kama ni pesa, mi delivery nitanunua pikipiki yangu, fees naolipa mangu nile pikipiki nifanye delivery mimi. Kwa sababu mwisho wa shule nini? Pesa. Pesa naweza kupata mimi hapa kuliko kwenda shule. Harassment ambapo kwamba nyingine ni purposely, nyingine si purposely. Manake ukiangalia pia zile rates za dropouts na rates za failures shule maeneo ya kwetu pwani ni nyingi kuliko maeneo mengine, ambayo yakupa message. Je, hao wenye kuongoza hizi shule hasa serikali ni watu wetu ama ni watu wa nje? Na kama ni mtu wa nje atakuwa na utungu na mtoto wako? Hawezi kuwa na uchungu. Lazima wako ndo watakuwa na uchungu na wako. Leo atolewe principal bara, aletwe awe ni principal katika shule yenu hapa pwani. Mbona atolewi mwalimu wa pwani akapelekwa principal kule? Ule wako wewe kama ni mpwani mwenzako utakuwa na uchungu, kama ni mbara mwenzako utakuwa na uchungu naye. Kama amekataa kusoma utabembeleza, utampeleka tuaje guidance and counseling, utaangalia kila namna vipi mtoto atabaki katika masomo. Lakini yule ambaye ni adui yako ataangalia kila namna, mimi ni mharasu mtoto aende zake nyumbani asije tena shule. Wala usione kuwa watu ambao kwamba wamefeli skuli kuwa ni watu wajinga. Kuna watu werevu sana ulimwengu huu ambao kwamba lakini ukiangalia results za shule walipata terrible grades, yani ambao haziangaliliki. Leo kuna vijana mimi nawajua ni dropouts wa skuli, wallahi aweza kukutengezea vitu, yani creativity, wewe ukashangaa kwa sababu mtoto huyu angeenda skuli angekuwa angefika wapi? Kwa kuangalia YouTube tu akutengezea kadha, akutengezea kadha, akutengezea kadha, akutengezea kadha vitu. Wewe ukimpelekea yule aliosoma atachukua time mpaka kuleta idea kama ile, na huyu ame drop out school. Kwa hivyo kilompeleka yule ku drop out school ni nini? Ni pressure, very high expectations kwa wale watoto, mpaka mtu anaona mimi siwezi. Wajua wewe ndo wa create mind ya mtoto wako na mwanafunzi wako. Unapoingia darasani mwalimu ukaambia nyinyi ni ng'ombe tu, nyinyi hamuelewi kitu, nyinyi ni failures tu. Hata kama wale watoto si failures, leo watakusikiza, kesho waambie tena nyinyi ng'ombe tu, nyinyi hamuelewi kitu. Kesho waambie tena, mwisho watakuwa hawaelewi kweli, kwa sababu what is in your mind ina penetrate na inakuwa tabia yake yeye. Lakini kwambia mashallah amejaribu, ampata 30% ambaye amejaribu, kumbe waweza kufanya zaidi.
Siku nyingine ukamwambia tena waweza ukafanya vizuri zaidi, ukawa wampatia moral, wampatia moral mpaka yule mtoto anakuwa anaona mimi kweli naweza kuperform. Imekuwa sasa cheating hii ambapo kwamba cheating nini, tuulizane kitu gani chafanya cheating imekuwa ni tabia katika skuli zetu? Bila shaka kwa sababu kila mmoja ataka high grade performance. Kuna skuli hazifundishi masomo, zafundisha wewe kupass. Na siku hizi ukienda uzunguni na kwingine kuna special course zinakufundisha how to pass a test hata kama hujasoma masomo yale. Yaani vipi kupasi mtihani hata kama hujasoma lile somo. Sasa ikija mtu pengine ashafanya zile course, umemuingiza wewe KCSE, umemuingiza kadha, atajua mimi tips za kupass, lakini information hana information yoyote. Kwa hivyo tusiweke mbele mitihani kuliko masomo yenyewe. Tusiweke mbele performance kuliko ile learning yenyewe. Sisi tuenda skuli kulearn skills na kulearn yani how to become a better human being. Vipi nitakuwa mimi insan mzuri? Sio mimi siendi skuli kwa sababu kupata grade kadha na grade kadha na kadha na kadha. Wala siendi skuli kama nataka kwa sababu kutaka kutengeneza pesa. Kama ni pesa, wallahi kuna shortcuts nyingi za kutengeneza pesa. Sina haja mtoto wangu miaka 12 ya primary na secondary anipotezee skuli na fees nipoteze. Kama nataka pesa kweli peke yake, kuna njia nyingi za kufanya kupata pesa. Sisi wajua milionea wangapi ambao hata kutia sign hawajui. Ama mjui billionaires hata kutia sign aweka kidole. Kama kusoma ndio pesa, kuna watu wakienda kutoa kuandika hawajui, ambao wewe weka kidole tu, hajui kuandika. Kutia sign, kusoma barua hajui. Tena rudia, sisemi tusisome, lakini tusomeni vizuri. Sisemi tusisome, lakini tusomeni vizuri. Hiyo cheating ambayo tunaiona leo ukienda katika universities na secondary schools pia, ile pressure mtoto alionao nyumbani, wewe wafeli, wewe kadha, wamtukana mtoto wako akifeli. Imagine amepata mwalimu, Mungu asijalie, ambaye kwamba hana akhlaq. Mtoto wa kike amekuwa pressured nyumbani na perform, akaambiwa wewe wataka kupata kupasi, twende to date mimi na wewe. Mwalimu amwambia mwanafunzi twende to date, mimi ikija exams nitakupatia grade, na ni mambo yako, ni mambo ambayo kwamba yako. Kwa nini mtoto akafanya vile? Kwa sababu kuna pressure nyumbani, kuna pressure katika jamii, lazima ni perform. Kwa hivyo tusiwasukume watoto katika ukingo ambao kwamba mwisho wake si mzuri. Tunataka tusome, tunataka watoto waendelee, tunataka kadha na kadha, lakini tusiwe sisi ndio tusababisha watoto kutosoma. Tusiwe sisi ndio tusababisha watoto kuwa watoto kwamba wana tabia chafu ya kuuza mwili wao kwa sababu ya kupata grade nzuri. Tusiwe sisi ndo sababu ya shule private schools kutengeza biashara kwa sababu watoto wetu. Ukienda mujtama walioendelea, advanced countries, shule za public ni better kuliko shule za private. Shule za public ni better kuliko za private. Lakini nchi kama zetu shule za public ni worse 1000 times kuliko private school. Sijui kwa sababu zile skuli zikiwa nzuri, na ataenda kulipa fees private school, na atakwenda kulipa 100,000, kulipa 30,000, na atakwenda. Kama skuli ya serikali zimekuwa nzuri, hakuna atakwenda kule. Sasa lazima hizi zibakishwe hivi, nyinyi muende mlipe fees. Oh, wataka masomo bure yako, lakini masomo kwamba hayana grade, na wewe unataka grade ili upate kazi, nenda skuli fulani, skuli fulani ni pesa. Kwa hivyo unakuwa pushed ku spend money ambapo kwamba wewe ulikuwa usilipe ile pesa, usome bure vizuri. Ikhwata al-iman wal-Islam, elimu ni kitu sharifu sana, elimu ni kitu kitukufu sana. Tusifanye elimu imekuwa kama ni tool ambapo kwamba ya kutengeza pesa, tool ya kuharibu mujtamaat, tool ya harassment, ya kuwaharass watoto wetu. Leo utaona mtoto amfukuza skuli, shida nini? Ambiwa haircut. Amfukuza skuli, shida nini? Ndevu. Shida nini? Yani utaona reason ambazo kwamba zingine hazi make sense kabisa. Nywele zinakuwa kubwa, si hata amenyoa chinja, nywele zinakuwa kubwa.
Zingekuwa kubwa nini? Kubwa si kubwa kwao ama kubwa kwetu? Manake nywele kubwa zitofautiana. Kubwa kwa nani? Sasa nywele zimekuwa kubwa, zimegrow pengine kidogo, wewe ambia mtoto urudi nyumbani. Skuli zingine zinakuwa kuna wana vinyozi, kupigwa simu kinyozi ambaye njoo. Leo tengeneza pesa hapa. Hawa watoto wote shave kipara. Ni nzuri, ni taadib, lakini je, ni sababu ya mfanya mtu asisome? Si sababu ya mfanya mtu asisome. Na sisi lakini kama jamii tumeridhika at any expense mtoto wetu apate grade nzuri. Nimezungumza mara kadhaa, kuna shule za Kiislamu katika Mombasa zimebeba jina la Kiislamu. Kando kuwa tayari Waislamu ni wingi Mombasa, lakini kuna shule yenyewe ni ya Kiislamu, ama tuseme nyingi zenyewe za Kiislamu, lakini ukiangalia masharti waliokuwa wanafunzi utasema hii shule imetoka, yani ni shule ya Kikatoliki, skuli ya high school ya wasichana, kisha ambao wasichana lazima wavae short sleeve. High school anajabalighi, high school maana yake ni 14 15 years kwenda mbele. Kisha ambao yule mtoto lazima ukija skuli uvae short sleeve na buibui kwenye gate, mwisho wa buibui ni kwenye gate. Kisha yule mwalimu anayekuja pale skuli, kuna mwanamume, kuna kadha, kuna staff, kuna cleaner, kuna kadha. Toto aura haramu kuonekana, yaonekana, lakini kwa sababu mimi mzazi nataka performance, ile skuli ni nzuri, ile inavaa mikono mirefu si nzuri, wacha nipeleke hapa. Na zingine za wavulana, hao walimu wenye kusomesha hawana hata, yani, unajua kuna kitu cha dress code. Dress code ya mwalimu yafaa iwe vipi? Utaweza kuingia shule ya boys secondary, kisha mwalimu wa Kiswahili ama mwalimu wa chemistry ameingia, amevaa top, yani si Muislamu tuseme, amevaa top, amevaa na skati mpaka juu ya magoti, kisha mashababu wako pale ndani wamebalighi wale, yeye awasomesha. Pengine yule madam ana miaka 20 ametoka ndo ame graduate, amekuwa hapo kwa internship ama ndo mwanzo yasomesha. Sasa watarajia wale watoto watasoma kweli? Eh? Madam akikaa watoto watachumaa. Madam akikaa watoto fanya nini? Ataangusha penseli mtoto. Ataangusha raba mtoto. Sababu madam fanya nini? Madam amekaa. Sasa wewe wamfundisha nini yule mtoto? Maana kama ni mwalimu tu, hakuna mwalimu kama Ibilisi. Hakuna mwenye elimu kushinda nani? Ibilisi. Lakini Ibilisi alikosa morals na values na characters. Kwa hivyo twaweza sisi tuseme bana, hii shule iko Mombasa. Mombasa wanaosoma ni Waislamu. Mwalimu wa kike akija aje na dress code ambayo kwamba yani yaendana na mazingira ya elimu. Hatuko club sisi, ama hatuko barabarani, watoa ilmu. Tena pengine waweza kupata mwalimu yule katika shule zingine ndio afundisha IRE ama afundisha CRE, afundisha dini, kisha amevaa vile. Mola Subhanahu wa Ta'ala atuhifadhi. Mola Subhanahu wa Ta'ala atuongoze. Mola Subhanahu wa Ta'ala watoto wanaorudi shule, Mola Subhanahu wa Ta'ala wapatie fathi katika ilmu. Sikuzungumza haya kudiscourage watu wasisome. Nimezungumza kama eye opener, kila mmoja ajiulize maswali, pengine maswali mengine sikutoa majibu. Ni mimi na wewe tufanye research, tujue majibu ya sawa ni yapi, solutions ni zipi. Sio kila kitu kilofaa mahali fulani kitafaa mahali fulani. Tuangalie sisi tusoma kwa nini. Tupunguze pressure kwa watoto ili tupate performance na elimu pia. Tusiwatoe watoto wetu wakawa sisi ndio tumesababisha mtoto kutosoma. Kwa hivyo kila mmoja akitoka hapa aende ajiulize maswali. Elimu kweli iko inavyotakaniwa iwe, ama elimu imekuwa manipulated, imetolewa katika laini yake, imekuwa elimu badala ya kuwa ni ilmu ni masomo, imekuwa elimu ni biashara. Allah Subhanahu wa Ta'ala azitengeze shule zetu na madrasa zetu, na walimu wetu awaongoze, na sisi atuongoze, na wazazi awaongoze, ajalie watoto wapate ilmu waje wafae jamii zao. Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie elimu hii iwe sababu ya kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na sisi tutie nia nzuri. Mande ukimpeleka mtoto skuli, tia nia, sitaki pesa, mimi nataka mtoto awe mwanadamu mzuri, apate akhlaqi, apate information. Wallahi utapata thawabu unapomwamsha,
Utapata thawabu ukimvalisha uniform, ukimvalisha soksi, waandikiwa thawabu kwa sababu innamal a'malu binniyat. Ukienda bookshop kufunga line utaandikiwa thawabu kwa sababu innamal a'malu. Kwa hivyo aslih niyataka wa tafaqad, yani maqsadaka, nini maksad yako, natengeza nia yako. Shukran wa jazakumullahu khairan. Mola subhanahu wa ta'ala min alladhina yastami'una alqawla yattabi'una ahsana, wa sallallahu ala sayyidina Muhammad, alhamdulillahi rabbil alamin.